Jahazi TV.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imetoa takwimu za wahamiaji na watalii kuanzia mwaka 2024 na 2025 ikifuatia idadi ya wahamiaji 254 na kueleza changamoto za idadi ya watu kuongezeka na kupungua ikiwemo kukamata wahamiaji haramu.
Si uhamiaji kwa kweli, takwimu inaonekana kwamba wageni wanaongezeka kwa kasi kubwa, vile kwa sababu mazuri yaliyokuwepo Zanzibar. Vile vile inapoongezeka wageni na kiupande wetu uhamiaji, kuna changamoto zinatokea. Tukitizama wageni wa mwaka 2024 katika wageni waliotembelea Tanzania, waliotembelea Zanzibar, sorry, tuliweza kupata wahamiaji haramu 284 kwa mwaka jana, mwaka 2024, na mwaka 2025 wakaongezeka tukapata 450. Kwa hiyo kila mazuri yanapoongezeka, wageni wanapoongezeka, na sisi tunapata changamoto, lakini ndio changamoto za kazi, na vyovyote nchi zote duniani ziko hivyo. Kila wageni watapoongezeka katika ile nchi, lazima na matatizo madogo madogo yatatokea, lakini hizi ni changamoto ndogo ndogo. Kwa hawa watu wameweza kukamatwa mwaka 2025 kupata wageni 450 ni ile nilikuwa nasema hapa kipindi cha nyuma, tuna kampeni ya mjue jirani yako ambayo tunafanya nyumba kwa nyumba, na hawa wote walioingia hawa sio kama wameingia kama wahamiaji haramu, hawakuingia kama wahamiaji haramu, wameingia na pasipoti zao, wameingia na mihuri yao, kwa sababu wengi hawa ni raia wetu, ni jirani zetu wa nchi jirani hizi. Kwa hiyo ameingia na pasipoti yake, ameingia na muhuri wake, yuko kihalali kabisa Tanzania, Zanzibar. Lakini baada ya kuona fursa na ajira hizi ndogo ndogo zinazokuwepo Zanzibar, wale watu muda wao umefika kutoka nchini, anafanya mambo mawili: moja, ataficha pasipoti yake, au mwingine anawezekana ile pasipoti akaitupa kabisa. Kwa hiyo sasa, madhali wewe umeingia sasa, uliingia kihalali, lakini baadaye muda wako wa kuishi nchini ukaisha, ile pasipoti yako ukaificha au ukaitupa, kwa hiyo sisi tutakuweka katika kundi la wahamiaji haramu.
Kufuatia ongezeko la wageni, serikali imeweza kuanzisha bima kwa wageni wanaokuja kwa ajili ya kutalii na kutembelea Zanzibar, kwani bima hiyo itatoa huduma ikiwemo huduma za afya.
Jana basi tumeona mwezi wa Disemba mwaka jana na mwezi wa Disemba mwaka huu ni miongoni mwa miezi ambayo imeongoza ujio wa wageni kwetu. Kwa maana hiyo tunasema bima ambayo ipo ambayo imeanzishwa na serikali, Mandatory Inbound Travel Insurance, basi bado inaonekana ni kinga na inatoa kinga kwa wageni ambao wanakuja Zanzibar. Kwa maana hiyo vile vile ina kwa namna moja au nyingine haijapelekea labda kama ni wageni kupungua, isipokuwa bado wageni wanaongezeka kwa sababu bima yetu inatoa huduma tayari. Kwa maana hiyo ZIC tunasema we care kwa hii bima ambayo tunaitoa, maanake tuna care na wageni wengi sasa hivi wameshapata awareness na hii bima. Kwa hiyo once wakipata matatizo wanajua basi wapo safe in Zanzibar tayari. Kwa maana hiyo ile ongezeko la asilimia 10 ukikompea na mwaka jana, basi pia tunasema contribution ya bima yetu ya Mandatory Inbound Travel Insurance ipo ndani yake. Kwa hiyo finally what can I say, ZIC tunajali, kwa tunajali wageni ambao wanakuja Zanzibar. Kwa hiyo vile vile tunasema Zanzibar ni safe place, kwa maana hiyo vile vile wanakuwako secured na wanapewa huduma na hospital ambazo labda tunazo za government ikiwemo Lumumba Hospital, Regional Hospital kwa upande wa Unguja, lakini vile vile Abdalla Mzee kwa upande wa Pemba, lakini vile vile hospitali za private wakipata emergency mbalimbali, basi wanaendelea kupewa huduma kwa hii bima ambayo imeanzishwa na serikali.
Aidha, Disemba umetajwa mwezi unaoongoza kwa kuwepo kwa idadi kubwa ya watalii nchini kuanzia utalii wa ndani pamoja na watalii wa nje.
Wamepata watalii, I mean wamepata visitors 300,000 wamekwenda kwenye national parks zao kwao kwa December 2025, na kati ya hao 300,000 82 Na 500 ni international visitors. Naona sasa hapo tofauti ikoje, kwamba domestic tourism wameipa kipaumbele, wameweka vitu vya kuattract watu ambao ni locals kufanya na wao utalii. Kwa hiyo hebu angalia from 300,000 only 82,000 ndio watalii kutokea nje. Kwa hiyo wana encourage na domestic tourism, na tukumbuke kwamba December ni festive season. Kwa hiyo skuli zimefungwa, watu wanataka kwenda kupumzika na watoto zao. Kwa hiyo ndio maana hii imepanda sana, na 231,000 ni Wakenya wenyewe. Kwa hiyo kwa Tanzania kwenye Serengeti pia kulikuwa roughly kuanzia 75,000 mpaka 100,000 na international tourists walikuwa 70,000, which is a good thing, lakini tulipata pia kuanzia 25 mpaka 40,000 ambao ni domestic visitors kutokana na ile holidays kwa December. Wenzetu Kenya waliweka slogan ya jiachie kwa December ili ku encourage watu wazidi kwenda kwenye vivutio vya utalii. Waliacha hiyo slogan ambayo ilisababisha watu wengi sana kwenda kwenye hizi parks za kwao, na target ya kwao by 2028 wanataka wafike 5 million. 5 million for Kenya is quite a big number, lakini na kwetu sie tukisema 1 million kwetu sie ni kubwa, kwa sababu sie ni kisiwa kidogo tukilinganisha na wenzetu Kenya. Na especially December, mnajua kwamba kule Southern Serengeti kuanzia mid December, katikati ya December pale ndio zinaanza zile wildebeest, sijui wildebeest inaitwaje, lakini ile journey ya zile wildebeest kutokea Kenya, yani kutokea kwetu Tanzania zinaenda zake mpaka kule Kenya, ni kitu ambacho dunia nzima wanapenda kuja kukiwitness. Kwa hiyo sasa sisi kama Tanzania we can emphasize on that one ili watu wazidi kuja kwetu, na hiyo inaisha kwenye Januari, early January.
Hizi ndizo takwimu za utafiti wa utalii kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ikionyesha sekta ya utalii ikiendelea kukua. Mimi ni Zaitun James Gala, hii ni Jahazi TV.
Jahazi TV.